Mimi ukinitishia na hiyo soda tusitaki tena, kala mtanipasua tumbo. Nimekula vitu vingi leo.
Mwanangu surprise leo bwana.
Ah, wazazi wangu ndio maana nawapenda.
Ni kweli hata sisi tukupenda mwanangu.
Usiogope, upate tena nafasi kama hii ujue.
Ah, mama mimi nimetosheka.
Thank you. Asante, asante, asante.
Asante.
Thank you. Kunywa mwanangu, kunywa. Leo mla leo.
Leo surprise ya nguvu naona hii.
Sasa
Siku ya leo siwezi kuisahau kabisa.
sema mwanangu, kama nataka nikuongezee chochote kile, nimekuweka saa hii.
Ah, hey, baba nimetosheka mimi. Angalau nikimaliza hapa nahitaji kitanda tu peke yake.
Sawa sawa mwanangu. Aisha, mimi kama babako na kama mama yako hapa, sisi kama wazazi wako, kwanza tunasema utusamehe mwanangu kwa kile kitendo cha juzi tuliokufanyia, kwa kusomea, kukudhalilisha, kukusomea, yani kukukasirisha vilivyo. Si kupenda kwetu, ni kama wazazi wako tumechukua lile jukumu limetuingia ndani ya roho, ndio maana tulikuwa na ule ukali. Lakini kwa hilo mwanangu, naomba utusamehe kama wazazi wako.
Baba, ondoa shaka kwa hilo, kwani msiponirukia nyinyi, nani mwingine atakanirukia?
Pia kwa kuongezea mwanangu, wajua mtu mafunzo hupata kwa wazazi wake, na pindi pale mzazi anaposikia kitu kibaya chaongelewa nje kuhusu mwanawe, ni lazima apate maumivu ya moyo na kuja mkali na kumkemea yule mwanawe.
Kabisa mama.
Usisikie vibaya kwa hilo mwanangu.
Hata msijali, nimeshawasamehe kitambo mimi.
Aisha, nataka tukitoka na hapa useme mahali popote pale ambapo unataka tukupeleke tena, sisi tuko tayari kama wazazi wako. Kisha mwanangu, kuna jambo moja nilikuwa nauliza hivi mwanangu, nataka ufungue roho, ufungue ndani yetu, yani ufungue roho yako kabisa, kwa sababu hautapata wazazi wengine isipokuwa sisi. Mwanangu, kuhusiana na ile swala la ujauzito, mwanangu, tuambie ukweli wa mambo. Wewe si wa kwanza kama una mjamzito kweli, wewe si wa kwanza na wala hutokuwa wa mwisho.
Kweli.
Mwenye kufanya makosa, watu hufanya makosa. Mimi nishafanya makosa mara nyingi, mama yako ashafanya makosa mara nyingi, lakini endapo utaomba msamaha, utarudi nyuma, utasamehewa na utachukua mwelekeo mzuri na utaelekea vizuri. Sawa mwanangu? Lakini endapo utakaidi, utasema bwana, mimi siongee, sieleze lolote, siongee waziwazi, utakuwa inakuathiri wewe na tuathiri sisi kama familia. Kwa hivyo mwanangu, nataka utufungulie wazi kabisa kama wazazi wako, utuambie ukweli wa mambo kwamba je, una ujauzito kweli, na nani pengine kama una ujauzito nani alikupea, ili tuweze kukupatia mwelekeo mzuri wa kimaisha, kwa sababu wewe ni mwanafunzi bado. Unaona, ijapo korona hii imetuathiri pakubwa, watoto wako nyumbani kwa muda mrefu, lakini hatujashindwa bado, wewe ni mwana wetu kwa shida na raha.
Mwanangu, sio mwisho wa kuishi wala sio mwisho wa dunia. Tafadhali mwanangu, twakuomba kama wazazi wako, endapo hili jambo ni ukweli, basi fungua roho yako, utusafishie nia kabisa kama wazazi wako na kutueleza. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali nakuomba mwanangu, kama mamako, tuambie tu.
Baba, mama, naomba mnisamehe kwa haya nitakayowaambia. Mimi ni kweli kwa dakika hii ya sasa nina ujauzito. Na huo ujauzito niliupata wakati nikitoka nikienda tuition. Kuna mwenye bodaboda ilikuwa yuanipeleka na akinirudisha. Na yeye ndo amenipea huo ujauzito. Na nimejaribu kumfuata nikamwambia nina ujauzito wako.
Pole mwanangu.
Hakukubali, asema kwa ile hali alionayo hana kazi, kazi yake ya kupeleka mabodaboda. Hakubali huo ujauzito.
Usijali mwanangu, usijali. Kama wazazi wako tutakusaidia jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Ila kitu kimoja tu mwanangu, Endapo utakuwa umefanya kosa, usilifiche lile kosa. Tuko kama wazazi wako, waweza ukatueleza, na tungekuwa tumekusaidia kitambo kabla hili jambo halijajulikana nje, kuliko sasa hivi stori ziko mitaani. Lakini halina shida hilo, mimi na babako tutalishughulikia na tutajua jinsi gani ya kulitatua, ama sivyo babake Aisha?
Aisha mwanangu, usisononeke sana. Ni kama vile nimekwambia, mambo kama haya hufanyika na wewe si wa kwanza wala si wa mwisho. Lakini mwanangu, ni makosa yashafanyika. Utazidi kuwa mwana wetu, tutakupokea kama mwana wetu, hatutokukemea sana, na ukumbuke wewe ni mwanafunzi bado. Sawa Aisha mwanangu?
Nitashukuru sana wazazi wangu kwa msaada wenu. Pia nimewashukuru sana kwa kunisamehe na kunichukulia kama mtoto wenu wa kawaida.
Ni sawa mwanangu.
Sijali kabisa.
Tushakusamehe kama wazazi wako. Sawa? Tushakusamehe na tutaangalia way forward jinsi tutakavyokusaidia maisha yako ili yawe mazuri zaidi. Sawa Aisha? Karibu.
Tunakemea mimba za mapema. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya ni sisi sote.